Juma lililopita runinga ya Citizen iliangazia utata uliosababisha kutoweka kwa msichana mwenye umri wa miaka 7, Lucia Wanjiku. Hii leo dhiki ya mamake Theresia Wanjiru imekwisha baada ya mtoto huyu aliyepotea kwa miaka 2 kurejea nyumbani, kama anavyotuarifu Steve Shitera.
Kuwa baada ya dhiki ni faraja ilidhihirika kwenye nyuso za akina mama hawa baada ya Lucia Wanjiku kupatikana katika kituo cha watoto cha Mogra.
It is a burden, it's a very heavy burden tumebeba, lakini watu ni kutupiga tu. The fact remains, kila siku ni vita, kila siku mtu anasema children's home ni business, si ndio ni nini? We have heart, it's not a business.
Japo Theresia Wanjiru aliripoti kutoweka kwa mwanawe katika kituo cha polisi cha Pangani, idara ya watoto kaunti ndogo ya Kasarani ilimpeleka mtoto huyo katika kituo cha watoto cha Mogra. Swali likiwa ni vipi hakukuwa na mawasiliano kati ya idara hizo mbili za serikali.
Leta Uhuru. Uhuru wako wapi?
Na ni hapa ambapo Wanjiku alipopaita nyumbani kwa miaka 2 tangu atoweke mwaka 2016. Na mapenzi kutoka kwa wenzake hapa yalikuwa bayana, wakijua fika kuwa watamkosa.
Huyo mtoto ni mwerevu, hata shule ni mwerevu, mwerevu kabisa.
Wanjiku aliyotoweka akiwa na miaka 5 alirejea kwa makaribisho kemkem kutoka kwa majirani waliokuwa tayari washakata tamaa ya kumpata, wengine wakimkagua kuhakikisha kwamba ni yeye. Theresia Wanjiru anasema kwamba usiku wa leo atalala usingizi mzito, usingizi ambao umemkwepa kwa miaka 2 sasa, akizongwa na mzigo wa kumsaka mwanawe. Sasa ni mwanafunzi katika darasa la pili shule ya msingi ya Mogra, ambako mamake anasema atarudi aendelee na masomo.
Pango yangu tunakaa naye kidogo, nirudi nimrudishe sasa.
Mumeelewana aje?
Arudi shule.
Wakazi wa mtaa huo wa Mathare bado wanamsaka Wycliffe Munai, mvulana wa miaka 3 aliyetoweka Agosti 26 mwaka huu. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Mathare.